Then we have to offer free and affordable legal services because just as it is.
Majina naitwa John Shigali. Mimi ni mshirikishi katika kaunti yetu ya Vihiga kwa masuala ya HIV na AIDS, na nasimamia hayo masuala kwa jimbo letu hili la Vihiga. Siku ya leo tumekuwa tukijumuika hapa katika hoteli ya Hams hapa Hemara Chavakali, tukikuwa na mkutano wa Advocacy Committee ambayo inatutanguliza ili tuweze kuwa na mkutano wa Technical Working Group ya HIV. Hii Advocacy Committee ya leo tumeweza kuwa tukijadiliana masuala ya key populations ambayo inajali masilahi ya watu wetu ambao ni female sex workers na male who have sex with males, na pia wale ambao ni people who inject drugs. Na siku ya leo tumeweza kujadiliana haswa kwa muda mrefu, tukiweza kupanga mikakati ya vile tunaweza kufanya programming kuwahusu.
I'm Daniel Nandwa Omondi. I work with an organization called Impact Research and Development Organization. This is an organization that deals with HIV, and the reason why we are here in Vihiga is implement Global Fund grant, and we are targeting the key populations. And the key populations we are targeting in Vihiga includes female sex workers and people who inject drugs. So the reason why we are targeting key populations is that when you look at the nationally, the prevalence rate of new infection, we have 33%, which comes from key populations. That is the reason why we are targeting key populations. So we work in collaboration with the Vihiga Ministry of Health through HIV department led by CASCO. And we started implementing in Vihiga in October 2019. So far, we have in our cohort about 2,000 female sex workers, and we have around 200 people who inject drugs. So the interventions we are giving include HIV prevention, whereby we give condom to the beneficiaries. We also do HIV testing and management. We also do STI screening. We give things like PrEP, PEP, and ART to these beneficiaries. We also have a component of GBV, and that includes the structural component. The reason why we are here today, we were having an advocacy because we need to deal with the different stakeholders so that we actually support the beneficiaries.
I'm Christine Luciana Okonyo. I'm the site coordinator for MAIGO, and MAIGO just stands for Men Against AIDS Youth Group. We started small as a CBO, but with the Global Fund funds, we extended to other counties. We implement in Vihiga County, and we started in 2022, July, and from that time, we've been implementing for the MSMs and the transgender population. So our work is just to see that we've been able to offer the biomedical, behavioral, and also structural interventions to our key populations that we are seeing. So far, we have reached 336 MSMs with all the services, and also around 86 transgender persons with all the services. I would want to echo out and say that we work in coordination and collaboration together with the county government of Vihiga. We've been working together with the CASCO and his team, the S-CASCOs, and it has been a wonderful journey because they've been able to support us to get commodities and also service providers so that we can reach our key population.
Jina naitwa Reverend Derek Wawire, nikiwa mwenyekiti wa Vihiga Interfaith Network, muungano ya dini ama wachungaji. Na leo nimefurahishwa sana kwa ajili ya hii mkutano, makamati iliyotengenezwa hapa kupitia kwa Casco, Dairido na Michael, ya kwamba ile tumekuwa tunawasiliana wengi, tukizungumza nao wengi wamejiingiza hapa sababu ya ukosefu wa kazi, hana namna na majukumu, watoto na wengine nitafanyaje? Sasa naona njia maybe haraka ni hii, lakini ninaamini ya kwamba njiani wakipata njia an alternative ama kiti ya kufanya bora na jiendeleshe maisha, ninaona ni kama hawa wote Wanaweza kutoka na waende huko. Kwa hivyo ni serikali yetu ya kaunti kuangalia watu kama hao ni wa muhimu sana. Ajira hizi walizo nazo ni kuja waulize kama Erido ama waulize Casco, mna watu kama hao tunaweza kutupatia, waweke humu ndani ya kaunti. Wakiwaweka tutakuta ya kwamba inaenda kufuruta inaibadilishe wengi.
Kwa majina naitwa Triza Ogalo. I'm a clinical officer. Nafanya na shirika la Impact Research. Tuna deal na key population, that is the FSW na PWILS. So kuwapea hizi services tumeweza kukuwa na tuko na DICE yenye inaitwa ni drop in center. Hii ni kama hospitali yoyote yenye tuko na all the services tunapeana zenye zinapeanwa kwa hospitali hizi za kiserikali. So the key population wengi wao wajakuwa empowered, so wanaogopa kwenda kwa facilities za public waweze kupata hizi services. So hiyo ndio maana tulikuja na hiyo DICE, hiyo facility yao, it's a friendly DICE yenye inapeana hizi services zote zenye wanaweza enda kwa facility waweze kuzipata kwa urahisi. Pia huko tuko na all the service providers wenye wanaweza kuwahudumia kwa ki-friendly manner, wanawaelewa, wameshakuwa sensitized. Na apart from that, because wameanza hii wengi wao wameanza maybe sex worker because hawana kitu ya kufanya, tumeweza kuwa empower. Kama kwa saa hii kwa DICE yetu ya Majengo tumeweza kuwaleta pamoja such that tuko na kama salon tumeiweka pale, ile yenye wakiwa na wateja wao wenye wanaweza wahudumia, wanaweza kuja waweze kuwasonga wenye wanajua wako na hizi skills but hawana mahali pa kuzipracticia. So tumewapea hii opportunity waweze kukuja hapo kwa DICE waweze kupractice hizo skills zao. So wanaweza kuja hapo na wateja wao wawasonge, wapate kitu kidogo yenye inaweza enda kuwahudumia huko nje.
Our young female sex workers, we have started with them. I don't know how far tuko.